Sasa kwa nini tuko hapa? Tuko hapa kwa sababu jeshi la polisi limeanzisha mashindano ya mpira wa miguu kwa lengo la kuhamasisha jamii kushirikiana na jeshi la polisi na kudumisha ushirikiano ambao tumekuwa nao kwa miaka mingi. Sasa kuja karibu pamoja na nyie, tukaona tuje na huu mpango sasa wa michezo. Kama tunavyofahamu, michezo ni burudani, ni afya na ni amani. Kwa hivyo vyote kwa pamoja tumevizingatia, tukaona tuje na hii fursa ya michezo, tuanzishe hii ligi ili tupate mshindi na tushirikiane na kuhamasisha polisi jamii kule mitaani kwetu. Tunaamini sisi sote hapa kila mmoja anatoka kwenye eneo lake. Sasa kila mmoja akitoka na ujumbe wetu wa amani, wa mahusiano mema, wa kushirikiana, tunaamini elimu yetu itafika sehemu sahihi na kwa watu wengi. Mashindano yetu yamepata mdhamini kama mnavyomuona hapo, waziri wetu wa ardhi Dr. Akwilapo amesapoti kila kitu kwa hali na mali. Sasa tusimwangushe. Kama tulivyosema, michezo ni amani. Tukacheze michezo yetu, tukacheze mpira wetu kwa amani. Hatutegemei hapa apatikane majeruhi. Tucheze mpira wetu kwa amani, tunashindana lakini hatupigani. Michezo safi. Kila mmoja hiyo imuingie kwenye akili, ni lazima mshindi apatikane, lakini kwa amani, sio kurukiana miguuni. Na kwa waamuzi, sisi hapa hatuna kanuni za kumfungia mwamuzi. Yale yanayoendelea kule kwenye ligi tuyaache kule kule, maana kule kila baada ya mechi waamuzi wamefungiwa. Sisi hapa hatutawafungia, tunawasisitiza hawa wote ni sawa, wote ni watoto wa Dr. Akwilapo, ni wote wanashindana polisi jamii Amani Cup, wote ni sawa. Msituharibie mchezo, chezesheni kwa haki na kwa usawa. Michezo safi. Mwisho wa siku tumpate mshindi wa haki na wa halali.
Nzuri kati ya maendeleo pamoja na JIDA. Nawapongezani sana. Lakini pia nataka mchukue nafasi ya mashindano haya tutumie kama fursa ya kupeana connection chanya, kuambiana mambo yale ya kimaendeleo, lakini pia mahusiano mazuri pamoja pia na kujenga afya. Ni matarajio yangu mashindano haya yatokeni pamoja nilipozungumza kwamba ni kujenga afya, lakini yatawekeni pamoja katika kushirikiana mambo ya kimaendeleo, mambo ya kuendeleza michezo. Ni matumaini Masasi kuna vipaji vingi sana. Tuna bahati hiyo. Nimeangalia mechi hii katika kipindi cha kwanza imeenda vizuri sana, lakini naomba punguzeni rafu kwa sababu mashindano ya kirafiki. Zile rafu punguzeni. Mimi natarajia kwamba mtakuwa mnacheza kindugu, mkitarajia kutekeleza zile kanuni za mpira. Lakini pia nisisahau Mheshimiwa mbunge ambaye ni waziri wetu wa ardhi anawasalimia sana. Ilibidi awe pamoja na nyinyi, lakini amepatwa na majukumu ya kitaifa, na kama mnavyojua yuko katika masuala ya msiba. Anawasalimia sana, anawatakieni mashindano mema, na Mungu akipendeza akiwahi atashirikiana na nyinyi. Mwisho kabisa, kwa sababu muda wa mapumziko umeshafikia na mimi kupata mawaidha na makocha yenu, kwa sasa hivi niko tayari kufungua mashindano haya ili yaweze kuendelea. Asante sana. Kwa majina naitwa Sospeter Nachunga, ni mwenyekiti wa halmashauri ya Masasi, lakini pia ni diwani wa kata Napumpa. Asante sana.
Karibu, asante sana.